Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Chibu D, Chibu D Simba kutoka Mbuga Tandale ambaye kwa sasa hivi anatamba na kibao chake ye pamoja na Koffi Olomide wa.
Ngoma inaitwa Wa.
By the way, ni ngoma fulani hivi kali kwa kweli ya Kinyamwezi na nadhani video yake itakuwa ni video ya moto sana.
Yeah, of course.
Sasa akiwa katikati ya kukutamba au kutrend na hiyo ngoma yake ya Wa, unaambiwa kwamba tarehe 28 atakinukisha pale Kahama, atakuwa anawasha kesho kutwa.
Manake ni kesho kutwa ya lote 26, kesho 27, Ijumaa, Jumamosi kinawaka.
Kinawaka pale, au sio?
Ya afu wakati huo tunajua Konde Boy naye atakuwa hiyo hiyo tarehe 28 Mtwara anakiwasha.
Mtwara. Hey, sasa pale itakuwaje pale?
Alafu ni hatari sana. Alafu unaambiwa zote show ni bure. Yaani ni bure.
Zote show?
Kwa Harmonize ni bure, ipo chini ya Sayona. Kwa Sayona wamesema tunaenda kuzindua chupa mpya, kwa ni bure.
Huku?
Alafu naye huku ni bure. Wakwambia Tigo jazo na ujazo ni bure. Kwa maana yake na Pepsi.
Kwa ni Tigo na Pepsi.
Kwa kule ni bure na kwa Harmonize ni bure. Harmonize akiwa na wasanii wake, Diamond pia akiwa na wasanii wake na wengine wengine ambao kachukua. Wewe na Harmonize pia itakuwa vile. Kwa ni hatari sana. Ni hatari sana. Tarehe 1 tumewasha tua.
Tarehe 1 moto unawaka pote.
Ni hatari mno, ni hatari.
Sasa nani ni nani?
Na Harmonize pia ameonekana yupo kwenye ndinga anaelekea Mtwara. Kwa maana
Diamond naye akaweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha yupo na yeye kwenye maandalizi na yupo kwenye ndinga akielekea huko. Yaani ameonyesha kwanza mara kwanza anatoka nyumbani, alafu video zinazofuata akaonyesha yupo kwenye gari anaelekea Kahama. Lakini vile vile hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengi sana mle kwenye gari.
Na mwaka na Juma Lokole bila kusahau.
Juma Lokole akina Baba Levo. Naona pale GIGYMONEY akionyesha maufundi yake ya viuno.
Biliomi hatari sana kama kawaida yake. Ni moto.
Hebu tutazame hapo video alafu tuje tuzungumze.
Kwa sababu ya kuwasha your favorite radio station Wasafi FM. Alafu Jumamosi hii tunakutana wote pale katika uwanja wa Taifa. So tell everybody, waambie kwamba Platnumz, Chibu D, Chibu Denga, Simba na watu nzima wanakuja Kahama. Have fun. So tell everybody, so watch your radio, you know your favorite radio, Wasafi FM. So tell everybody we coming, watangazaji wote, wasanii wote. I'm heading to the tour bus right now. See you when you see me. See you when you see me, goddammit.
Gigi kavurugwa.
Gigi sielewi nini mdada anajitoga? Au kwa sababu anacheza yuko na bosi.
Tuambia tena ndugu yangu.
Ukiwa kwa bosi itakuwa kidogo yani hujawahi kutoboa pote.
Anasema maisha bila kujipendekeza wasanii utaishi popote, nchi yoyote. Kama ujipendekezi huwezi kutoboa.
Yani maana yake huwezi kufika popote mbali.
Huwezi.
Kama hiyo ngoma yeye anaicheza vya hatari.
Aya.
Ni moto.
Alafu anamkatikia bosi.
Dada amejiachia. Alafu amkatikia bosi.
Unajua ni burudani. Unajua lazima kwenye safari kama hizo lazima muwe na watu ambao ni watu wa burudani.
Yeah, of course. Wanawaburudisha kwa sababu kutoka Dar mpaka Kahama sio leo kwa basi, sio leo. Ni masaa kabisa kadhaa kama Dar wanafika, wanaweza kufika hata jioni.
Wanafika night. Unaona? Night kabisa kwa sababu kutoka Dar kwenda Kahama kwa basi unafika saa 2 saa 3.
Kama ametoka Yeah. Kama watakuwa wametoka mapema sana.
Mapema.
Watafika mida hiyo.
Kwa ndio hivyo, kwa burudani kama hizo nini lazima ili msichoke, lazima watu kama hao wawepo.
Ili msichoke.
So akitoka Gigi kucheza anafuata Baba Levo kwanza vituko.
Okay. Yeah, mzee kuongea.
Kuchekesha.
Yaani hawachoki, yani mbona burudani inakuwa safari inakuwa ni burudani. Wanafika mapema sana bila kuchoka.
Uchebe yumo?
Uchebe sijamuona kwa sababu wametoa listi. Diamond ameweza kuposti listi ya watu ambao wameenda kule, ni wasanii, ameweza kutaja wasanii alafu na wale ma presenter ambao wanaenda. Unaona, kwa hiyo maana yake ni Baba Levo na nini huyo uliomsema sijamuona Uchebe.
Huyu hapa naona kuna Diamond mwenyewe, Rayvanny, Vanny Boy, Mbosso, Zuchu, Lavalava, Shilole. Kama Shilole kaenda Baba nani Uchebe.
Uchebe hawezi akaenda. Kwa wanachengana.
Yeah.
Huyu akienda huyu haendi.
Huyu haendi.
Okay.
So kuna Shilole, kuna Mabantu, kuna Young Dee, Young Dar es Salaam, Lakini vile vile kuna Makabila. I say, sasa hivi jamaa akamchukua Young Dee bwana.
Na Young Dee naye kaenda kukiwasha.
Kwa mara nyingine bwana, unajua alikuwa anampendelea sana kuchukua Young Killer.
Young Killer. Lakini alisema kwamba kutakuwa na lile mbadilishano wa wasanii wasio wanajirudia wale wale. Yaani maana yake asili kama amechukua kama hawa, tutegemea labda sehemu nyingine ama watakapoenda kama ni Mwanza au ni wapi, atachukua tena wengine, anaweza kabadilisha. Yaani amesema ili kila mtu aweze kushiriki kwa sababu inaitwa ni yetu sote.
Lakini yeye yupo.
Yani wenyewe ndo, yani wenyewe wahusika, yani wenyewe kina Lava Lava kina nani.
Kwa hiyo wengine wote tu.
Yani wengine wanabadilishwa lakini wenyewe wapo wanaendelea kukinukisha kama kawaida.
Kuna Makabila hawezi kukosekana, Dula.
Dula Makabila.
Kuna GIGYMONEY OG. Lakini vile vile kuna Official Nai na Wasafi Presenters. Wote.
Wote. Kina Juma Lokole, Liliomi, Amgel, yani wote. Kwa watakuwa, kwa sababu nakwambia vipindi vyote vitakuwa vinarushwa wakiwa Kahama. Yani wakishawasha, maana kama ni asubuhi, kama wao kuna ratiba ya sport watakuwa wanaendeleza kama kawaida. Jioni hivyo hivyo, yani, kama ni mashamsham, kama kawaida.
Kule kule Kahama.
Kwa maana yake ni vitu ambavyo vitaendelea wakiwa kule kule Kahama.
So yapi hivi aliandika jana akasema kwamba kama kesho hii timu nzima inatua hapo mjini Kahama kwa shughuli moja tu ya kuwasha na kuzindua rasmi Wasafi FM kwa ujazo mkubwa wa Tigo Tanzania ili upate burudani mpaka Bas na Pepsi.
Amewasha na
ujazo zaidi ujazo mkubwa wa Tigo Tanzania ili upate burudani mpaka bure mpaka basi Pepsi.
Tigo Tanzania
Anasema kwamba tumewasha na Tigo. Unaona? Kwa maana yake sasa Tigo inawasupport hawa, vile vile itasupport na Tigo Fiesta.
Ni hatari, wameamua. Sijaelewa. Inaweza kuwa hivyo, eh?
Yeah.
Kwa maana yake anakuwa popote. Lakini si masuala tu ya pesa.
Yeah.
Kwa maana kama ameweza kuweka mzigo huku na kule pia, fresh kwamba ikifika muda yao nao wakahitaji kufanya nani, sisi tunaendelea na Tigo Fiesta.
GIGYMONEY akaja akasema ewa. Hapa naona watu wamekubali kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anakupenda sana GIGYMONEY. Kwa sababu kwamba ukitutukana tu, mnasema mnaonewa, eti msanii kioo cha jamii haruhusiwi kureact, sio poa bwana. Huyu ina maana gani huyu? Kwamba kwa wale wasanii wote ambao wanakuwa na react wasio wanafanya hivi.
Wasio wanafanya vile, anawashauri.
Anawashauri.
Lakini GIGYMONEY Yesu unajuaga ni mtu ambaye kidogo kimzingua naye anakulipukia pale pale. Kwamba kwa hiyo msanii kama ni msanii haitakiwi react. Usiwe na hasira. Zicontrol hasira zako. Lakini mtu kama umemvuruga, mwana kuwakia moto mapema sana.
By the way, tunasubiri kwa hamu katika mikoa tofauti tofauti tutakuwepo na sisi kuhakikisha kwamba kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea basi hatukosi kuwasogezea.
Ya kabisa.
Unajua tena mambo ni moto, mambo ni fire.
Of course. Alafu nisikia jana alikuwa anaongea alipokuwa kwenye kipindi cha jana alipokwenda kutambulisha ngoma yake Mondi Wasafi pale, alisema kwamba hivi hapa da tunategemea siku ya kufunga, anaweza kawepo Papa Mobimba ambaye ni Kofi mwenyewe.
Wewe.
Kwa maana yake itakuwa ni hatari.
Ha?
Ni kwamba nimemuomba siku ya Dar es Salaam hapa awepo yeye pia. Kwa sababu, Papa.
Papa.
Kwa maana yake kama tumeshaanza kudokezwa wasanii ambao watakuwepo mwishoni, siku anafunga hii tour yao, basi inakuwa ni hatari sana. Mondi ameamua kazi.
Mondi ni kazi.
Mondi ni kazi kazi.
Unajua sasa hivi tunafukuzia kumalizia kaka mwaka.
Wanafukuzia mwaka.
Kama hutatoka na fungu lako, basi huu ndo muda. Kama unaona kabisa kwamba mimi bwana fungu langu kama naenda kulikosa, hakikisha kwamba kwenye utu tusiku Baki utu.
jitahidi sana.
Unapigana kutwa kucha kuhakikisha kwamba unapata bwana chochote kitu ambacho mwaka huu ulikuwa umekipanga kukipata.
Kabisa.
Au sio?
Ya kweli.
Bwana, si tusioongeaje sana, unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tukapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.